Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, fiqh iliyopesishwa katika mwangaza wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo biidhnillahi azza wa jalla ilikuwa tuondokee na albabu arrabi', mlango wa 4, lakini kutokana na mnasaba wa siku tulizonazo hizi za 10 la mwisho, twende katika mlango unaofuatia hapo, albabu alkhamis, mlango wa 5 ambao unaeleza al-i'tikaf au fil i'tikaf, kuhusiana na itikafu, kwa kuwa huu ndo wakati wake hasa. Kwa hiyo ni vyema tukayazungumza masuala yake. Wanasema wanazuoni, wafihi masail, ndani yake katika mlango huu kuna masail mbalimbali. Tukianza na almas'alatu alula, ya kwanza, nasema taarifu al-i'tikafi wa hukmuhu, maana ya itikafu na hukmu yake hiyo itikafu. Kasema taarifu al-i'tikafu fi lugha, kilugha neno i'tikaf luzumu shay, yani ni kushikamana na kitu. Al-i'tikaf kilugha ni luzumu shay, kukamatana au kushikamana na kitu. Wa habsu nafsi alayhi, na kuizuia nafsi katika kitu kile. Luzumu shay ni kulazimiana na kitu, wa habsu nafsi alayhi, na kuizuia nafsi katika kitu kile. Hapo inahesabika kwamba umefanya itikafu katika kitu kile. Kwa hata kama umeshika kamba hivi, umeshika jiti, umeshikamana nalo hivi, basi unaambiwa umelifanyia itikafu tayari. Wa fi shar'i, ama katika sharia sasa, itikafu ni nini? Ni luzumu almuslimi almumayyizi masjidan li ta'ati Allahi azza wa jalla, ni kile kitendo cha kulazimiana muislamu ambaye ni mpambanuzi kushikamana na msikiti akawa hatoki humo kwa ajili ya taa ya Allah azza wa jalla. Anafanya yale kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla, afanye yale labda pengine kwa kukimbia nje huko, anaona hakutokeki, ajifiche msikitini, haitokuwa itikafu. Itikafu iwe ni kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kubakia katika msikiti kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo itikafu, na sote tunaifahamu. Nini hukumu yake? Nasema hukmuhu, hukumu yake, wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allah ta'ala. Hii ni sunna na kitendo cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itikafu ni sunna, ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukifanya unapata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Lakini ni kitendo cha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujipendekeza kwake. Liqaulihi azza wa jalla, wa kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'i sujud, akawaamrisha Nabiiullah Ibrahim na Ismaili ya kwamba safisheni nyumba yangu hiyo ya Makka kwa ajili ya wenye kufanya tawafu kuizunguka Al-Kaaba, wala akifina, na wanaokaa itikafu pale wasafishieni, na wale wenye kurukuu na kusujudu Wote waekeni mazingira safi kabisa katika msikiti wao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha na Nabiullah Ibrahim na Ismail kwamba usafishe msikiti kwa ajili ya mambo haya, kuonesha kwamba mambo haya anayapenda Mola wetu yafanyike katika misikiti yake. Wa hadhihi al-aya, na aya hii dalilun ala mashru'iyatihi, ni dalili ya kuwepo katika sharia hii itikaf, hata fil umam as-sabiqa, hata katika nyumati zilizotangulia huko nyuma, kwamba katika ibada zilizokuwepo pia ilikuwepo hii itikaf, kwa sababu aliwaamrisha Nabiullah Ibrahim na Ismail wakati huu, kuonesha kwamba ibada hizi zilikuwepo tokea zama hizo. Wa qawlihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msiingiliane nao hao wake zenu aliyakuwa nyinyi mmekaa itikafu katika misikiti. Wala tubashiruhunna, na wala msiingiliane nao hao wake, wa antum aakifuna fil masajid, aliyakuwa mmekaa itikafu katika misikiti, sababu jambo hilo litakuwa linatengua hiyo itikafu. Tayib, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 187. Lakini pia kwa upande wa hadithi wa Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, hatta tawaffahu Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu akamfisha. Alikuwa akikaa katika kumi kama hili la mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka akafishwa na Allah azza wa jal. Alikuwa akiendelea na utaratibu huo kuonesha kwamba haukufutwa, haukuwa ni mansukh, uliendelea mpaka kufa kwake. Kwa maana ni vyema kuendeleza kwa kila ambaye anao wasaa huo. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ajma'a al-muslimuna ala mashru'iyyatihi, na wakakubaliana Waislamu juu ya sharia ya i'tikaf, wa annahu sunna, na kwamba jambo hili ni sunna. La yajibu ala almar'i illa an yujibahu ala nafsihi, haiwajibiki kwa mtu isipokuwa atapojiwajibisha yeye mwenyewe nafsi yake, atapojiwajibishia yeye mwenyewe nafsi yake, ka an yandhurahu, kama vile kujiwekea nadhiri, kwamba mimi nikifanikiwa jambo langu fulani basi nitakaa i'tikafu labda siku moja au siku tatu, kitu kama hivyo tayari. Kwa hiyo hapo sasa akishafanikiwa lile jambo lake, kukaa itikafu kwake yeye itakuwa nini? Ni lazima, kwa sababu ameshajiwajibishia yeye mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo fathabatat sunniyatu li'tikafi wa mashru'iyyatuhu, kwa hiyo imethibiti sunna ya itikafu na sharia yake bilkitabi wa sunnati wal ijma'i, kwa Qur'ani na sunna na kwa makubaliano ya wanawazuoni. Tayari. Tayeb. Tuangalie almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili ambayo inaeleza shurutu al-i'tikaf, masharti ya hii i'tikaf. Wanasema wanazuoni, al-i'tikafu ibadatun laha shurutun la tasihhu illa biha. I'tikaf ni ibada ambayo ina masharti ambapo haisihi ibada hiyo isipokuwa kwa masharti hayo. Wahiya, nayo ni kama yafuatavyo. La kwanza, an yakuna almu'takifu musliman mumayyizan aqilan, awe huyu mwenye kukaa i'tikaf ni Muislamu mpambanuzi na mwenye akili. Awe ni Muislamu tena ni mpambanuzi na mwenye akili. Kwa hiyo fala yasihu al-i'tikafu min al-kafiri, kwa hiyo haitosihi i'tikafu kufanywa na mtu ambaye ni kafir, si Muislamu, wala almajnun, wala mwenda wazimu ambaye hana akili, wala sabiyu ghairu almumayyizi, Wala mtoto ambaye si mpambanuzi, kwa maana mtoto anaweza akakaa itikafu lakini akiwa ni mpambanuzi kuanzia miaka 7 na kuendelea, anaweza akazoeshwa na mzee wake kukaa itikafu, akalelewa katika mazingira mazuri ya kupenda ibada. Kwa hiyo mtoto chini ya hapo hakai itikafu tayari. Hiyo kaja na mtoto wa miaka 4 5 wakaa naye itikafu, hapo itakuwa haisi.
Fala yushtaratani. Ama kubaligh
Ama albulughu wadhukur, na ujana dume, sharti hizi sio lazima, hazishurutishwi. Kwa maana kama tulivyoona, mtoto anaweza akakaa itikafu na mwanamke pia anakaa itikafu kama ambavyo alivyokaa itikafu wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa itikafu. Thumma atakafa azwajuhu min ba'di, kama alivyosema Aisha, kisha kukaa itikafu wake zake baada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fayasihu al-i'tikafu min ghairi al-baligh idha kana mumayyizan, kwa hiyo itasihi itikafu kutoka kwa mtu ambaye si baligh, sawa, atakapokuwa ni mpambanuzi. Wakadhalika min al-untha, vile vile itasihi ikifanywa na mwanamke kwa sharti awe yuko tahir, awe ni msafi, asiwe katika hedhi au nifasi, kama ambavyo tutavikuja kuona hapo mbele. Sharti ya pili, an-nia, mtu awe na nia. Ni kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanalipwa kwa mujibu wa nia, kama ilivyo hadithi ambayo ni maarufu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo fayanwi al-mu'takifu luzuma mu'takafihi, kwa hiyo atanuia mkaaji wa itikafu kushikamana na kulazimiana na sehemu anayokaa itikafu, sawa. Atanuia hivyo qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla, kwa lengo la kujikurubisha na kwa lengo la kumwabudu Allah azza wa jalla. Tayari awe na nia hiyo, asiwe na nia nyingineyo, labda kulala tu au hana pa kwenda ndio anaona wacha ndo nikae tu tena humu msikitini. Iwe amekusudia hasa kwamba mimi ninajifunga humu kwa lengo la kumwabudu Mola wangu mtukufu. Ndio maana ukipita katika baadhi ya misikiti ile ya zamani zamani, unakutia vile vibao unaandika nawaitu sunnata li'tikaf lillahi azza wa jalla, nimenuia sunna kukaa itikafu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi hadha almasjid muddata iqamati fi, katika msikiti huu muda ambao nitakuwemo ndani yake. Ni kama tanbihi ya kwamba unapokuwemo msikitini basi weka nia ya itikafu. Tayari unapokuwepo msikitini weka nia ya itikafu. Hata hivi ukikaa darsa basi tuweke nia ya itikafu. Unasubiri swala mpaka swala, weka nia ya itikafu. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Tayib. Lakini pia yakuna al-i'tikafu fi masjidi, hiyo itikafu iwe ndani ya msikiti. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu katika misikiti. Walifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana ya'takifu fil masjid, kwa sababu alikuwa akikaa itikafu ndani ya msikiti. Walam yunqal anhu annahu i'takafa fi ghairihi, na wala haikunukuliwa Mtume sallam kwamba alikaa itikafu sehemu nyingineyo ambayo si msikitini, labda alijenga hema akakaa itikafu kule au nyumbani kwake. Itikafu zake zote Mtume sallam alikaa ndani ya msikiti.
Lakini pia an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salata aljum'a, iwe ule msikiti ambao wanaokaa itikafu ndani yake iwe inaswaliwa sala ya Ijumaa au sala ya jamaa, salata aljamaa, iwe inaswaliwa sala ya jamaa. Nasema wadhalika idha kanat muddat al-i'tikafi tatakhallaluha salatun mafruḍa, hii itakapokuwa ule muda wa itikafu unapitikiwa au unapitiwa na ile sala ya fardhi, itakapokuwa unapitiwa na sala ya fardhi. Wa kana almu'takifu mimman tajibu alayhi aljamaa, na ikawa mkaaji wa itikafu ni katika wale wanaolazimikiwa kusali sala ya jamaa. Sema lianna al-i'tikafa fi masjidin la tuqamu fihi salatu aljamaa, kwa sababu kukaa itikafu katika msikiti ambao hausalii sala ya jamaa, yaktadhi tarka aljamaati, hii inapelekea mtu kuacha sala ya jamaa, wa hiya wajibatun alayhi, hali ya kuwa sala hiyo ni wajibu kwake yeye. Mfano, anakwenda kutafuta msikiti huko peke yake, hata akiswali anaswali peke yake. Natakiwa msikiti ambao unaokaa itikafu pale anasaliwa jamaa tayari, ili uweze kuipata na ile jamaa. Au takrara khuruji almu'takifi kulla waqtin, au ikawa inapelekea ile kutoka mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kuswali sala ile ya jamaa na kurudi. Kwa hiyo ile lengo la itikafu kama linapungua, sababu itikafu ubakie mle msikitini. Kwa hiyo ikiwa unatoka toka, hiyo inaonyesha kwamba bado hujakaa itikafu inayotakiwa. Wa hadha yunafi almaqsuda min al-i'tikaf, na hii inasema inapingana na makusudio ya itikafu. Nasema amma almar'atu fayasihu itikafuha fi kulli masjidin, ama mwanamke inasihi itikafu yake katika kila msikiti, sawa nuqimat fihi aljamaatu am la, sawa sawa ikiwa inaswaliwa jamaa ndani yake au haiswaliwi, kwa sababu yeye halazimikiwi na jamaa. Nasema hadha idha lam yatarattab ala itikafiha fitnatun, nasema hii ikiwa haikupelekea ile kukaa kwake itikafu fitna na ushawishi kwa wanaume tayari. Labda pengine akikaa itikafu ndio watu wanashawishika na hivi na mambo kama hayo ya kishaitani. Kwa nasema fa in tarattaba ala dhalika fitna muniat, sema ikiwa itapelekea ilo jambo la kukaa itikafu fitna kwa watu kufitinika, basi hatazuiwa na msimamizi wake, ikiwa ni mume, ikiwa ni walii, atamzuia usikae itikafu baada ya kuona kwamba labda mazingira hayako vizuri tayari. Nasema wal afdalu an yakuna almasjidu alladhi yu'takafu fihi tuqamu fihi aljum'a, na ni bora zaidi msikiti ambao wanaokaa itikafu ndani yake uwe unasaliwa sala ya Ijumaa pia vile vile. Lakin dhalika laysa shartan lilitikaf, lakini hiyo si sharti ya itikafu, kwa maana anaweza akakaa msikiti ambao hausaliwi Ijumaa, ikifika Ijumaa akaenda kuswali Ijumaa katika msikiti unaosaliwa alafu akarudi. Lakini ikiwa ule msikiti ambao wanaokaa unasaliwa Ijumaa ni bora zaidi, sababu itakuwa haipelekei tena kutoka kila Ijumaa. Sharti nyingine, at-taharatu min al-hadath al-akbari, kutoharika kutokana na hadathi kubwa. Fala yasihu i'tikafu al-junub, kwa hiyo haitosihi itikafu ya mtu mwenye janaba ambaye amefanya labda tendo la ndoa alafu akakaa itikafu msikitini, haisihi, na ni dhambi kufanya hivyo kwa sababu ni kudhalilisha msikiti. Wala alhaid, wala mwanamke aliyekuwa katika hedhi, wala nufasa, wala mwanamke ambaye yuko katika nifasi, damu ya uzazi. Sema liadami jawazi mukthi haulai fil masjid, Kwa sababu watu hawa haifai kukaa msikitini, haifai kabisa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa ta'ala, la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, wala mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini isipokuwa mwenye kupita njia tu. Mfano labda hakuna njia isipokuwa kukatiza katikati ya msikiti ndio aweze kutokea sehemu nyingine, basi ataruhusiwa apite ile njia, lakini sio akae.
Kwa hiyo kiasi ya hivyo ni
Mwenye hedhi na nifasi, kwa sababu wote hawa wanahesabika kwamba wapo katika hadath kubwa. Anasema ama siyamu falaysa bishartin fil i'tikaf, anasema ama kufunga si sharti katika itikafu, kwa maana mtu anaweza akakaa itikafu hata kama hajafunga. Lima ruya an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake, kwamba anna Umar qala ya Rasulullah, kwamba Sayyidina Umar alisema, ewe mtume wa Allah, inni nadhartu fil jahiliyati an a'takifa laylatan fil masjidil haram, anasema hakika yangu mimi nimeweka nadhiri katika zama za ujahilia kukaa i'tikafu usiku mmoja katika msikiti wa Maka. Sawa, aliweka nadhiri huko tokea hajawa Muislamu kwamba ya Allah, mimi naweka i'tikafu na naweka nadhiri ya kwamba nitakaa usiku mmoja i'tikafu katika msikiti wa Maka. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aufi binadhiri, tekeleza nadhiri yako. Madam ni nadhiri ambayo ni ya kheri na ya ibada, basi tekeleza. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema falau kana as-sawmu shartan, anasema lao ingelikuwa funga ni sharti, lama sahha itikafuhu fi al-layli, isingelisihi itikafu yake usiku, sababu usiku hakuna funga. Angemwambia lazima ukae mchana kwa sababu umefunga. Sababu anasema li'annahu la siyama fihi, sababu hakuna funga usiku. Waliannahuma ibadatani munfasilatani, na kwa sababu hizi ni ibada mbili zilizojipambanua. Hizi ni ibada mbili ambazo zimejipambanua, funga kwake na itikafu ni kwake. Kwa hiyo fala yushtaratu liihdahuma wujudu al-ukhra, kwa hiyo haishurutishwi kwa ajili ya ibada nyingine kuwepo ibada ile nyingine, kwa maana haishurutishwi usahihi wa ibada mojawapo kwa kuwepo ibada nyingine. Tupo pamoja hapo mashekhe? Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya kusihi kwa itikafu kama tulivyoona ni matano haya, kwamba awe ni Muislamu mpambanuzi, mwenye akili, lakini pia iwepo nia hiyo itikafu ndani ya msikiti, na uzuri huwe msikiti wa jamaa kwa wanaume, lakini mtu awe tahir kutokana na hadath. Tuangalie sasa almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo inaeleza zamanu li'tikafi wa mustahabbatuhu wa ma yubahu lilmu'takifi, kwamba zamanu li'tikaf, wakati wa i'tikaf. Kwa hiyo zamanu li'tikafi waktuhu, wakati wa i'tikaf au muda wa i'tikafu na wakati wake. Wanasema wanazuoni rahimahumullah ya kwamba almukthu fil masjidi miqdaran min az-zamani huwa ruknu li'tikaf. Anasema kukaa ndani ya msikiti kiwango hivi cha muda, basi hiyo ndiyo nguzo ya i'tikaf. Yani kukaa msikitini kiwango fulani cha muda, basi hiyo ndiyo nguzo ya i'tikaf. Anasema falau lam yaqa almukthu fil masjidi, anasema lau kama haitotokea mtu kukaa msikitini, lam yanaqid al-i'tikaf, Haito sihi ile itikafu. Mfano mtu sema anakaa itikafu lakini hajakaa hata kidogo, ile naswali anatoka, naswali anatoka, hajakaa hata ile kidogo kwa nia ya itikafu, basi hapo haipo itikafu, haitopatikana. Nasema fi aqalli muddati al-i'tikafi khilafun baina ahli al-ilmi, nasema na katika muda wa chini zaidi wa i'tikaf kuna ikhtilafu miongoni mwa maulama. Wakasema wasahihu insha Allah taala, na kauli ambayo ni sahihi akipenda Allah, na Allah ndio mjuzi zaidi, ya kwamba anna waqta al-i'tikafi laysa liaqallihi haddun, ya kwamba wakati wa itikafu hauna mpaka uchache wake. Sawa, wakati wa itikafu hauna mpaka ule uchache wake. Kwa maana anasema fayasihu al-i'tikafu miqdaran min az-zamani wa in qalla, kwa hiyo itasihi i'tikafu kiwango cha wakati hata kama itakuwa ni muda mchache. Kwa kama hivi tunavyosema kwamba tunakaa darsa, basi tuweke nia ya itikafu vile vile tayari, hata kama ni muda mchache, lakini tuweke nia hiyo. Nasema illa anna al-afdal, isipokuwa kilicho bora zaidi, an la yaqilla al-i'tikafu an yawmin au layla, kwamba itikafu isipungue mchana mmoja au usiku mmoja. Sawa eh? Itikafu isipungue mchana mmoja au usiku mmoja. Mfano tokea alfajiri mpaka magharibi mathalan, au tokea magharibi mpaka alfajiri. Sawa? Angalau basi iwe imeanzia hapo, lakini ikiwa chini ya hapo siache kutia nia ya itikafu. Sababu tumeona huku Sina Umar kwamba kaeka itikafu katika kaeka nadhiri ya kukaa itikafu ni kwa muda gani? Laila, siku moja. Kwa hiyo ndio wamechukua hapo wanazuoni wakaona kwamba kwa kuwa huu ndio muda mchache uliokuja, basi angalau mtu aanzie hapo. Akasema li'annahu lam yunqal ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sema kwa sababu haikunukuliwa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ahadin min ashabihi, wala kwa yoyote katika masahaba zake, al-i'tikafu fi ma duna dhalik, kukaa i'tikafu chini ya hapo. Al-i'tikafu fi ma duna dhalik, kukaa i'tikafu chini ya hapo. Wakasema wanazuoni, wa afdalu awqati al-i'tikaf, na wakati bora zaidi wa i'tikaf al-ashru al-awakhir min Ramadan, ni kwenye hili kumi la mwisho la Ramadhan. Huu ndio wakati bora wa i'tikaf. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha as-sabiq, wa hadithi ya Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake ambayo ilitangulia hapo, umeiona na kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa i'tikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani, hatta tawaffahu Allahu, mpaka akafishwa na Allah, yani mpaka akafariki. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wanasema fa in i'takafa fi ghairi hadha alwaqti, lau kama atakaa i'tikafu mbali na wakati huu, labda pengine ikapata wakati kumi la mwanzo la Ramadhani au la pili au hata nje ya Ramadhani, kakaa akapata muda akakaa i'tikafu, jaza dhalika, litajuzu jambo hilo, lakinahu khilafu al-aula wal afdal, lakini itakuwa ni tofauti na ule wakati ambao ndio bora zaidi, ambao ni aula na ni bora zaidi.
Wakasema waman nawa i'tikafa al-ashr al-awakhir, waman nawa i'tikafa al-ashr al-awakhir min Ramadan. Sasa mtu ambaye atakayenuia kukaa itikafu katika hili kumi la mwisho la Ramadhani, na hatujachelewa sasa, basi anatakiwa salla al-fajr min sabihati al-yawm al-hadi wal-20, atatakiwa asali alfajiri ya mwezi 21, alfajiri ya mwezi 21, fil masjid alladhi yanwi al-i'tikafa fihi, katika msikiti ambao anaonuia kukaa itikafu ndani yake.
Asali alfajiri pale.
Thumma yadkhulu fi i'tikafi, kisha ndiyo anaingia na anaanza ile itikafu yake. Kwa maana itikafu inaanza baada ya sala ya alfajiri. Tayari itikafu inaanza baada ya sala ya alfajiri ya mwezi 21. Wayantahi bighurubi shamsi akhir yawmin min Ramadan, na inamalizika kwa kuzama jua la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni mwezi 29 au mwezi 30, hapo ndio inamaliza itikafu. Tupo pamoja? Sahihi. Lakini haimaanishi kwamba ndio ikishapita mwezi 21 ndio mtu haisihi au haijuzu tena kwenda itikafu. Nenda, usiache fursa, usiache fursa hii. Umepata mwezi 22, 23, 24, sawa. Hata kama umepata siku moja ukasema wacha niende, basi usiache hiyo, utumie. Tayari. Naam. Mustahabatuhu, sunna zake hii itikafu. Kasema wal-i'tikafu ibadatun yakhlu fiha al-'abdu bi khaliqihi, itikafu ni ibada ambapo mja anakaa faragha na Mola wake. Tayari anakaa faragha na Mola wake aliyemuumba. Wayaqta'u al-'alaiqa amma siwahu, na anakata yale mahusiano yote kwa asiyekuwa yeye, maana mawasiliano yote anaweka pembeni, yeye anamuelekea Mola wake. Fayustahabu lilmu'takifi an yatafarragha lilibada, kwa maana hiyo basi itasuniwa na kupendekezwa kwa mkaaji wa itikafu kutafaraghi kwa ajili ya ibada, yani ajikite katika ibada. Fayukthira min as-salah, kwa hiyo atakithirisha kusali, wa dhikr na dhikri, wa dua na dua, wa qiraati al-Quran na kusoma Quran, wa tauba wal istighfar na kuleta toba na istighfar, wa nahwi dhalika min at-ta'at allati tuqarribuhu ila Allah ta'ala, na mfano wa hayo katika taa ambazo zitamsogeza na kumkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiujumla kwamba ibada zote mtu anatakiwa azipangie wakati anapokuwa katika itikafu, kwa sababu si muda wa kuupoteza tu kwa kulala au mazungumzo, bali ni muda ambao mtu ameutenga yeye mwenyewe kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo inapasa afanye hivyo. Ma yubahu lilmu'takifi, mambo yanayofaa kwa mkaaji wa itikafu. Nasema wayubahu lilmu'takifi, na inafaa kwa mkaaji wa itikafu alkhuruju min almasjidi lima la budda minhu, kutoka msikitini kwa yale mambo ambayo hakuna budi nayo, hakuna njia, lazima atoke. Kwa mfano anasema kalkhuruji lilakli washurb, kama vile kutoka kwa ajili ya kula na kunywa, Idha lam yakun lahu man yuhdhiruhuma, ikiwa hana mtu wa kumletea chakula inabidi atoke akakitafute mwenyewe, basi atatoka kwa ajili hiyo, sababu bila ya kula mtu kutoweza kufanya jambo. Kwa hiyo anatoka na kwenda kutafuta chakula, anakula, anarudi. Wal khuruj, na bahati nzuri katika ile misikiti ambayo watu hupokea kwa ajili ya itikafu huwa panaandaliwa chakula pale pale, kwa hiyo inakuwa sababu hiyo haipo. Wal khuruj liqada'i alhaja, na kutoka kwa ajili ya kukidhi haja, kwenda chooni. Tayari. Walwudhu'a min alhadathi, na kutia udhu kutokana na hadathi, labda pengine vyoo viko nje ya msikiti au sehemu ya kutawadhia iko nje ya msikiti, inabidi atoke. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hakuna budi nayo. Walightisal min aljanaba, kukoga kutokana na janaba, pengine amelala akaota, kwa hiyo lazima atoke akakoge janaba ndio arudi. Wayubahu lahu tahaddathu ila nnasi fima yufid, na inafaa kwake yeye kuzungumza na watu katika yale mambo ambayo yana faida. Tayari si mazungumzo ambayo yatakuwa yanakwenda kinyume na makusudio ya itikafu, labda kusengenya, mazungumzo ya kidunia moja kwa moja, siasa, michezo na kadhalika. Tayari sio hayo. Kwa hiyo inafaa kuzungumza mazungumzo ya kawaida yenye faida. Wasuali an ahwalihim, na kuwauliza hali zao, labda tayari wale ambao wakakaa nao mle, kuulizana hali, jamani, vipi, mnaendeleaje, mmeamkaje na hivi, sawa, hakuna ubaya mazungumzo kama hayo. Ama tahadduth fima la yufid, ama kuzungumza katika yale mambo ambayo hayana faida wala maana. Wa fima la darurata fihi, na katika yale mambo ambayo hakuna ulazima ndani yake. Fa innahu yunafi maqsuda al-i'tikaf, basi hayo yatakuwa yanapingana na makusudio ya i'tikaf. Wa ma shuria min ajlihi, na yale ambayo yamewekwa sheria kwa ajili yake. Kwa maana sheria imeweka ili mtu ajitenge na mambo ya kidunia, amwelekee Mola wake tu. Sasa ikiwa anakaa itikafu anaanza kurudi huko huko kwenye dunia, hayo malengo ya itikafu ndio yatafikiwa? Bila shaka hafikiwi. Kwa hiyo wayubahu lahu an yazurahu ba'du ahlihi wa aqaribihi, na inahalalika kwake yeye kutembelewa na baadhi ya watu wake na watu wake wa karibu, jamaa zake na watu wake wa karibu wanaweza kumtembelea. Tayari amesikia akakaa itikafu sehemu fulani, basi wacha tukamuone kidogo, tukamtembelee. Wa an yatahaddatha ilayhi sa'atan min zaman, na kuzungumza naye muda hivi katika wakati katenga nao muda akazungumza nao, alafu akaenda zake. Wal khuruja min mu'takafihi litawdi'ihim, pia inafaa kutoka ile sehemu alokaa itikafu kwa ajili ya kuwasindikiza. Tayari inafaa kwake kufanya hivyo. Al khuruja min mu'takafihi, kutoka sehemu aliyokaa itikafu, litawdi'ihim, kwa ajili ya kuwaaga. Lihadithi Safiya radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Bibi Safiya radhi za Allah juu yake amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'takifan, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani si juu yake amekaa itikafu. Fa ataitu laylan, nikaja pale usiku kumtembelea. Fahaddathtuhu, nikazungumza naye yani mkewe Bibi Safiya. Kwa hiyo akaja akazungumza naye. Thumma qumtu, kisha nikasimama. Fanqalabtu, nikageuka, yani nikarudi.
Kwa hiyo faqama ma'i liyaklibani, kwa hiyo akasimama pamoja nami kwa ajili ya kunisindikiza. Tayari, faqama ma'i, kwa hiyo akasimama pamoja nami liyaklibani, kwa ajili ya kunisindikiza, angalau kufikia pahala kidogo arudi, hususan wakati wa usiku. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ikaendelea. Wa maana liyaklibani, maana liyaklibani yani yaruddani ila baiti, anirejeshe nyumbani kwangu usiku huo, rejesha mkewe nyumbani na yeye ndo akarudi. Na wakati mmoja hivyo hivyo Mtume sallam alikuja kutembelewa, nadhani itakuwa ni hadithi hii au nyingineyo. Sasa akaonekana na mmoja katika masahaba, sasa akawa anajificha ficha yule sahaba, kama vile labda kamuona Mtume sallam katika hali ambayo si nzuri. Basi alipomuona anajificha, anataka nini kuondoka, akamwita akamwambia, huyu mke wangu tayari, ili kuondosha zile shaka na dhana, fahamiana, muondoshea binadamu shaka na dhana, mwekee wazi, na wewe mwenyewe ujiweke katika mazingira ya usalama, usijiweke katika mazingira ya kudhaniwa vibaya. Sio ukaingia pale baa ukasema mimi nakunywa soda tu tayari. Sasa kwa nini usiende katika duka ukanunua soda ukanywa? Kwa nini uende baa? Mimi naenda kuangalia mazingira tu pale, pia kufanya dawa. Sio katika mazingira kama hayo, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unajitia mashakani. Shekhe kaingia baa, shekhe kaingia kadha tayari. Kwa hiyo tayari ushajiwekea mazingira ambayo si mazuri. Kwa hiyo akasema walilmu'takifi an yakula wa yashraba wa yanama fil masjid, mkaaji wa itikafu anaweza akala akanywa na akalala msikitini. Anaweza akala akanywa na akalala msikitini, lakini iwe maa almuhafadhati ala nadhafati almasjidi wa siyanatihi, pamoja na kutunza usafi wa msikiti na zile nyenzo zake na vitu vyake tayari. Siwe tena ulaji kama wa watoto tena, vyakula huku labda sahani kule, tayari ikawa tuna uchafua msikiti. Hapana. Kwa hiyo yafanyike mambo hayo, lakini kwa hali ya unadhifu kabisa. Almas'alatu arrabi'a, mas'ala ya nne, kwa kumalizia na suala hili la i'tikaf, sema mubtilatu al-i'tikaf, mambo yenye kubatilisha i'tikaf. Sema yabtulu al-i'tikafu bima yali, inabatilika i'tikafu kwa mambo yafuatayo. Al-khuruju min al-masjid li ghairi hajatin amdan, kutoka msikitini bila ya haja kwa makusudi. Al-khuruju min al-masjid, kutoka msikitini, li ghairi hajatin amdan, bila ya haja yoyote kwa makusudi. Tayari. Wa in qalla waqtu al-khuruj, hata ikiwa utakuwa ni mchache ule wakati wa kutoka. Labda mtu anasema wacha nitoke bwana, angalau nipate upepo hapo nje. Tayari. Sasa kwa nini umeweka nia ya itikafu alafu unatoka nje? Kwani ndani huwezi kupata upepo? Nasema li hadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anasema wa kana la yadkhulu albayta illa lihajatin idha kana mu'takifa. Nasema na alikuwa haingii nyumbani isipokuwa kwa haja maalum anapokuwa amekaa itikafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haingii katika nyumba, isipokuwa labda kuna kitu maalum, labda akapata kitu au kadha akachukua katoka. Sema walianna alkhuruja yufawitu almuktha fi almu'takifi wa huwa ruknu al-i'tikaf. Sema kwa sababu kutoka kunapoteza ile kitendo cha kubaki msikitini, nayo ni nguzo ya itikafu. Kubaki msikitini ni nguzo ya itikafu. Kwa hiyo ukitoka bila sababu yoyote, maana itakuwa ndio umevunja ile itikafu yako. Jambo la pili, aljimaa, tendo la ndoa. Nasema walau kana dhalika laila, hata ikiwa ni usiku, ametoka usiku ukaenda alafu akarudi, basi ajue kwamba itikafu imesha batilika. Au kana aljimaa kharij almasjid, au ikawa tendo la ndoa nje ya msikiti. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msifanye nao tendo la ndoa hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu katika misikiti. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa kuna kwenda kinyume na kukaa itikafu. Tunasema wa fi hukmihi, na katika hukumu yake hili tendo la ndoa, alinzalu bishahwati, ni mtu kutokwa na maji ya uzazi kwa matamanio, biduni jimaa, bila ya tendo la ndoa, alistimnai, kama vile mtu kujitoa manii yeye mwenyewe kwa njia yoyote, na jambo hilo linajulikana kwamba ni haramu, halifai, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi isipokuwa kwa wake zao au kwa wale ambao wamewamiliki kwa mikono yao ya kuumini, kwa maana wale vijakazi, sawa eh? Ima wake ima vijakazi. Kwa hiyo wakifanya hao, fa innahum ghairu malum, hapo hatakuwa wenye kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayetafuta njia kinyume na hiyo ya kupitia kwa mke au kijakazi, basi faulaika humul aadun, hao ndio waliochupa mipaka na waliofanya uadui katika jambo hilo, kwa maana wamefanya jambo ambalo ni la makosa. Wa mubasharatu zawjati fi ghairi alfarji, na kumkumbatia au kucheza na mke baina ya mume na mke bila ya kufanya tendo la ndoa, pia nayo inaingia katika hukumu hii, kwa maana yale matangulizi yote ya tendo la ndoa hayatakiwi kipindi mtu amekaa itikafu. Kama vile mtu anapokuwa amehirimia ibada ya hija au umra, hatakiwi afanye mambo kama hayo. Katika mambo yenye kutengua itikafu ni dhahabu al-aqli, kupotea kwa akili au kuondoka kwa akili, waliyadhu billah. Nasema fayafsulu al-itikafu biljununi was-sukri, kwa hiyo inaharibika itikafu kwa wenda wazimu na kulewa, sawa eh? Likhuruji almajnuni wasakrani an kaunihima min ahli alibada, kwa sababu anatoka mwenda wazimu na mlevi kuwa hawa ni katika watu wa ibada, hawa si katika watu wa ibada, kwa sababu wao wenyewe hawajitambui nini wanachokifanya. Kwa hiyo hawatoweza kumwabudu Allah katika hali kama hiyo. Kwa hiyo watu kama hawa hawatokuwa na itikafu. Lakini pia alhaidhu wan nifas, mwanamke akitokezewa na siku zake au akijifungua huku amekaa itikafu, basi itikafu inakatika, inabatilika, lakini malipo yake yatakuwa yanaendelea. Kama huyu ambaye ametokwa na akili maskini, madam nia yake ilikuwa ipo katika itikafu, Allah atamlipa malipo kama. Na huyu vile vile mwanamke alikuwa katika siku zake, na yeye malipo yake yatakuwa yenye kuendelea, kwa sababu ile ndiyo nia yake akamilisha.
Kwa hiyo liadami jawazi mukthi alhaidhi wal nufasa fi almasjid, kwa kuto kujuzu kukaa mwanamke mwenye hedhi na nifasi katika msikiti. Ya tano, arriddatu, kuritaji, waliyadhu billah. Mtu akitoka katika Uislamu huyo hana itikafu. Limunafatiha alibada, kwa sababu jambo hili linakwenda kinyume na ibada. Jambo hili la kuritadi linakwenda kinyume na ibada. Wa liqaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utashirikisha utafanya shirki, basi wallahi itaporomoka amali yako, matendo yako yote yataporomoka. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa hiyo kuritadi maana yake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo itikafu na hizo ndiyo hukumu zake. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kheri na atuzidishie ilmu yenye manufaa na atutakabalie amali zetu na tusamehe makosa yetu na tuwafikishe kuidiriki Lailatul Qadr katika hali ambayo Allah atatuwafikisha kuyafanya anayoyapenda na kuyaridhia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Wa alayna alhamdulillah wa rahim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi aydina lil birri wat taqwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amma siwak ya ghani ya hamid ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna mimman qama wa sama Ramadana imanan wa ihtisaban waj'alna minal muttaqin. Allahumma ij'alna mimman yudriku laylatal qadr wa yafuza fiha bi'azimi al-ajri ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.